Maishani mwangu. Oh, niambie utakalo Bwana Yesu. Oh, nipe nguvu za kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana Yesu maishani mwangu. Sema niambie Bwana wangu, niambie utakalo Bwana. Nipe nguvu Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana maishani. Oh, niambie Baba yangu wewe, niambie utakalo Bwana. Oh, nipe nguvu naomba, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana we maishani. Oh, niambie huduma niende vipi we, utakalo Bwana. Nipe nguvu we, nipe nguvu za kushinda majaribu Yesu we, nakuhitaji Bwana we. Mwambie tena, niambie Baba yangu, niambie oh, utakalo Bwana. Nipe nguvu wewe, nipe nguvu za kushinda jaribu Oh Yesu we, nakuhitaji, nakuhitaji Bwana we maishani. Oh, nakuhitaji Bwana we, nakuhitaji maishani mwangu wewe, maishani mwangu. Sema nakuhitaji wewe, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Sema nakuhitaji wewe, nakuhitaji, nakuhitaji asubuhi ya leo Bwana mabwana, nakuhitaji, nakuhitaji wewe, nakuhitaji Bwana maisha. Inua mikono zako, maana unamhitaji asubuhi ya leo.
Sikiza number 8. When helpers change their mind at the promising date. Mtu anakuahidi kitu, anakuambia tarehe fulani, siku fulani nitakupatia 30,000 uanze biashara. Na hiyo tarehe 30 ikifika, hiyo promise anakuambia hata sikufaulu. Unajua tu hiyo ni attack. Watu wanakupromise kitu, ikifika tu. Hujasikia hata msichana anakuambia nimeahidiwa. Unaona tu mtu wa gari anakuja, aki ananiambia atanioa. Alafu sijui hata kitu gani inatokeaga, unasikia tu ameniacha. Hiyo kitu ndio nasema, hiyo kitu tunaipiga kwa jina la Yesu. Iende na giza hiyo kitu. Yaani unapromisiwa vitu ina fail. Ikifika hiyo kitu, hiyo mtu anageuka anakuambia hata nimepatwa na shughuli nyingine, hiyo pesa hakuna. Hey! Yaani mtu anakupromise kukulipia nyumba miezi 6. Siku ikifika anakuambia hata nilienda shughuli Kisumu, sasa hata si yuko karibu.
Until further notice. Mimi nimekataa. Chochote mtu alikupromise, hakuna kuahirisha.
Lazima kitimie kwako. Inua mikono, chochote mtu amekupromise, hiyo power of the village yenye imekuwa ikizuia, chochote umepromisiwa lazima kitimie. Hiyo roho ya kuzuia power ya village, umeambiwa na mtu nitakununulia kiatu, nitakufanyia leo. Leo. Mwingine amekuahidi shamba, atakununulia shamba. Mwingine amekuahidi nitakufungulia biashara. Inafika tu kitu kinatokea, hiyo kitu naipiga. Inua mikono, napiga hiyo roho, naipiga roho ya kijiji. Iachilie destination zako, iachilie promises zako. Inua mikono, madadesha. Kuna mtu amekuahidi kutolea wewe mahari, bwana yako akifikia siku hiyo anageuka. Napiga hiyo roho ya kijiji.
Kuna kitu umeahidiwa na uchunge hiyo roho ya kijiji isipige hiyo kitu. Mimi naongea hadharani. Sikiza, mwenye kukuahidi hana shida. Shida ni ile spirit inakuandama wewe.
Huyo mwenye amekuahidi si ati hana pesa, lakini ile roho ya kijiji inazuia. Inasema kwetu hakuna mtu amewahi.
Nimetangaza hiyo roho iende na giza.
Iende na giza. Ancestral spirit iende na giza, ikuache wewe.
Hujasikia mama anakuambia huyu msichana wangu amepata mpaka wanajeshi, lakini sijui nini natokeanga. Watu wamekuja kwa hii boma na magari kubwa kubwa, pastor. Wengine ni maambassador, wanakujaga haki na wanageuka tu, iko kitu. Leo tumekuja kupambana na hiyo kitu.
Na leo lazima nikuombee hiyo kitu iende, iwache maisha yako. Ay, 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 ay.
Hujaona msichana ni mrembo, lakini watu wanakujanga wanamuuliza, wanaenda. Watu wanakuja, kuna kitu, kuna hata mwingine alikuwa pastor, hata sijui iliendaje. Hiyo kitu. Power of the village.
Ikatae, katae.
Na imagine wenye ulisoma nao wote wameolewa. Tena hata hawaulizwagi mara mbili. Bishop, Bishop, hata hao wasichana wako nimewaombea.
Hiyo kitu ya kijiji haitawazuia. Wataulizwa mara moja na wataenda hivyo hivyo.
Mama Vachu, huwezi saa yako kasichana karembo kenye kamesema Bishop ametualika kwa church. Kako wapi? Angalia tu karembo kweli. Ati wakujange wakiwacha. Ai!
Tunaongea one touch. Watakuja kukuuliza tu siku moja, alafu kesho yake mahari iletwe, harusi ifanyike haraka haraka. Supiga makofi my friend, hiyo milango.
Ai, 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 ai. Ninasikia malango iko wazi. Oh, maandaya. Na malango yako yatakuwa wazi
usiku na mchana. Malango yako yatakuwa wazi. Nimetangaza hiyo malango mashetani na roho ya vijiji imezuia iwe wazi usiku na mchana, usiku na mchana. Malango ya baraka, malango, malango, malango ya ndoa, malango ya biashara, ndio yako wazi.
Piga makofi. Wacha nikwambie kitu. Na nimeongea hivi prophetically. Ule mtu hajai kukukumbuka. Hata kama ako ng'ambo,
akukumbuke. Akukumbuke wewe. Hujaipigiwa simu na mtu. Nimetumana roho ya kuamsha. Hata mali wako wakupigie simu, watumane vitu, watumane pesa, watumane mali. Maana hata financial breakthrough nimefungua. Nimekufungulia financial breakthrough. Pokeeni neema, piga makofi ya neema ndio hiyo.
Kama Mungu alinyima mfalme usingizi kwa ajili ya Mordekai,
mlinda lango, watchman, mtu wa chini, mfungua gate, mfalme hakulala. Kuna watu hawatalala hii mwezi mpaka wakukumbuke. Inua mkono naongelesha wewe prophetically. Kuna mtu atalala. Yeyote aliye na pesa zako, aliye na vitu vyako, hey, akose usingizi kwa ajili yako. Radadaskadadadada. Redabaskadadadada. Wewe ndio Mordekai wa leo. Hii wiki ukumbukwe. Hii wiki ikianza mwezi wa 11, Bwana akukumbuke wewe Mordekai. Akukumbuke Njoroge, akukumbuke Wafula, akukumbuke Kiplagat. Nasema huu mwezi ukumbukwe.
Kuna watu watanyimwa usingizi kwa ajili yako. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, ndiwe Mungu. Ai. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ai. Unafanya
mambo yaliyo juu ya fahamu zetu.
Rudia tena. Hey. Unafanya
mambo
yaliyo juu ya
fahamu zetu.
Oh, unafanya
mambo
yaliyo juu ya fahamu
zetu.
Ndiwe Mungu.
Mwanadamu nani wa kusimama mbele yako?
Hakuna. Mwanadamu,
Mwanadamu nani wa kusimama mbele yako? Hakuna.
Mwanadamu,
Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako? Hakuna.
Oh, mwanadamu, oh Baba,
Mwanadamu nani wa kusimama mbele yako? Hakuna.
Imba mwanadamu, wewe mwanadamu
Mwanadamu wa kusimama mbele yako?
Hakuna. Nasema mwanadamu, oh Baba,
Mwanadamu wa kusimama mbele yako? Hakuna.
Ukisema,
Ukisema ndio, hakuna
wezaye kupinga.
Hakuna.
Oh, ukisema, shinda la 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 la
Ukisema ndio, nani awezaye
kupinga?
Hakuna.
Baba, ukisema,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
la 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 la
Hakuna.
Ukisema ndio, hakuna awezaye kupinga, hakuna.
Wakuabudiwa,
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
wakuabudiwa, oh,
kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
kuabudiwa
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Baba.
Sikiza, ninasikia moyoni mwangu kwa ajabu sana. Kuna watu 10, 10 people. Mungu ananiambia anawapeleka hivyo viwango.
Anaweka juu namna hii, anaweka juu namna hii. There are 10 people. Hautajua vile utanyanyuliwa mahali ulipo, na Mungu anaenda kukupeleka viwango vya juu sana. I feel deeply in my heart. Mungu anakuondolea aibu, anakuondoa mahali ulikuwa umewekwa na wanadamu, anakuweka kiwango cha juu. Na hii itafanyika kwa miezi miwili inakuja. Watu hawataamini macho yao. Kuna aibu fulani itaondolewa. Ninasikia kuna vitu vinavunjika. Mungu anakuondolea aibu. Mungu anakuondolea aibu. Baba yangu anakuondolea aibu. Watu wamekucheka ya kutosha. Hiyo machozi umelia ya kutosha. Ninaona kuna kiwango unapelekwa. Kuna kiwango Mungu anakuweka. Kuna kiwango Baba anakuweka. Kuna kiwango Jehova Baba anakuweka. Hautabakia vile ulikuwa. Miezi miwili inakuja. Mungu anakuondolea aibu ya maisha. Mungu anakuondolea aibu fulani. Watu walikubandika majina fulani kwa kijiji. Ninaona sura mpya. Naona mambo mapya. Bwana anakuweka kiwango kingine. Na huu ndio ujumbe wa mwezi huu. Baba anakuweka juu. Baba anakuweka juu. Jehova anakuweka juu. Baba yangu anakuweka juu. Unawekwa juu. Unawekwa juu, usilie tena. Mungu anakuweka juu. Hiyo machozi umelia ya kutosha, unawekwa juu. Hiyo manunguniko umenungunika, Mungu anakuweka juu.
Sikiza, naelekea kumaliza. Niruhusu nimalize tu. When helpers change their minds at the promising date. Ninatangaza yeyote aliye kuahidi kitu akilete kwa fujo haraka.
Yeyote Mungu amemtuma kwako, hata kama ako ng'ambo, akirelease hicho kitu haraka. Hey! Chochote umeahidiwa, hata kama ni shamba, nasema iachiliwe mwezi huu. Hicho chochote umeahidiwa utafanyiwa na destiny helpers. Destiny helpers. Na kiachiliwe, na kiachiliwe, na kiachiliwe. Mungu asumbue huyu mtu mpaka akupatie. Mungu asumbue huyu mzee mpaka akupe. Mungu asumbue huyu destiny helper mpaka akulete. Akulete hizo pesa za biashara, akulete hizo pesa za deni yako, akulete hizo pesa za duka, akulete hizo pesa za nyumba. Deni ya nyumba imekuwa kubwa. Baba tumana, Jehova tumana mtu, tumana destiny helper. Natangaza destiny helper. Horabadadesha, mahali walipo waletwe, Roho wa Bwana waguse destiny helpers. Horabashada, ninasikia destiny helper wa mtu ametumwa kutoka mbali, ametumwa kutoka Ulaya, ametumwa kutoka Ethiopia, ametumwa kutoka Madagascar, ametumwa kwako. Chukua hii baraka, chukua hii baraka.
Destiny helper, my father, my father. Kuna watu walituma kwako walete baraka, walete. Huu ni mwezi wa kuachilia. I release them now in the mighty name of Jesus. Inua mikono, wanakuja wale destiny helper. Mungu amewaachilia, amewaachilia, amewaachilia.
Acha nikwambie kitu. Nilifika Mtito wa Ndei, pesa zangu za kwenda Taveta, Taita Taveta zikaisha. Nilikuwa naenda kuhubiri Taita Taveta na nikauliza Mungu, unatakaje? Niligombana na Mungu nikiwa kabla sijafika Mtito wa Ndei hapo Ukambani Kibwezi. Nikamwambia nisipofika Taveta, wewe Mungu ni muongo, umenihadaa, umenidanganya. Nilipofika Mtito wa Ndei, sikiza Mungu, nilipofika Mtito wa Ndei hasemangi uongo na yeye ni mkweli. Nilipofika Mtito wa Ndei,
watu wanashuka kwenda kujisaidia, sina hata shilingi, sina hata shilingi. Wanaenda kukula, maana watu hushuka asubuhi wakaanza kula kitu ndio twende Mombasa. Sasa tufike Mombasa. Mimi nikistep namna hii, mahali mtu kanyaga, na ilikuwa ni minibus. Nilipokuwa nikikanyaga stairs ndio nishuke, nikaona pesa. Mungu anatumana. Simama. Piga, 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 acha kuniangalia. What God can do, no man can do. Piga, Mungu anaweza tumania wewe. 11th hour, 11th hour. Nikakanyaga pesa huwa. Noti imekunjwa 500 na 200 ndani. Na pesa yenye nilikuwa nataka 500 tu. Nikasikia sauti inaniambia, sikia, nimekulipia tikiti na hiyo 200 ukunywe chai na ufike salama. Hey! Natangaza wiki hii muujiza ukutendeke. Mungu aguse mtu, Mungu atumane msaada wako. Ai, da, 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 da. Kuna mtu amefika mwisho mawazo, Mungu atakutumania msaada. Ai, dada, Mungu atatumana msaada. Mungu atatumana msaada. Hata hiyo pesa ya renti atatumana. Nasikia ametumana. Nasikia nikiambiwa Mungu ametumana. Mungu ametumana.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada. Moyo wangu waumia, nitumie. Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Moyo wangu waumia,
nitumie Ai!
msaada.
Moyo wangu waumia, tumana msaada.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Baba Yesu, moyo wangu waumia, unitumie msaada.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Oh, Yesu, moyo wangu wakuhitaji, unitumie msaada.
Moyo wangu waumia,
unitumie
msaada.
Moyo wangu waumia, otumana msaada. Moyo Oh, tumana msaada. Haleluya.
Moyo wangu waumia,
Moyo wangu, moyo wangu wa kuhitaji, tumana msaada. Haleluya.
Moyo wangu waumia,
Shida la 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 la. Msaada. Oh, huyu mama kuhitaji, mutumie msaada.
Moyo wangu waumia,
Moyo wangu msaada. Oh, huyu mzee akungojea, tumana msaada. Moyo,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Yesu, Oh, na vijana wanalia, tumana msaada. Baba yangu,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
moyo Na mimi hapa nakungojea, unitumie msaada. Yesu,
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
moyo, Oh, huyu mama amechoka, mutumie msaada. Haleluya.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Moyo, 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 Yesu, moyo wangu waumia, unitumie msaada. Haleluya.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Msaada wangu, Oh, ndoa inalia, nitumie msaada. Hey.
Moyo wangu waumia, nitumie msaada.
Shida la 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 la. Msaada. Oh, watoto.